Leseni zao wawai. Kwa kweli deadline ya tarehe 15 Oktoba imekaribia na kutakuwa na ongezeko la muda kwa sababu hii ni sheria. Sheria itakuwa ifuatwe kama ilivyo. Sasa wale ambao bado wanaona wasubiri tarehe 14, 15, wakichelewa wasije wakalaumu. Nafikiri wenzetu watakuwa mashuhuda. Ni process fupi ya muda mfupi, kati ya siku 1 mpaka 3 imekamilika.
Sisi tuliwasilisha maombi yetu ya leseni Jumatatu ya wiki hii, yaani Jumatatu juzi. Kwa hiyo wakasema wao wanataka ili hii kazi kuifanya kwa kasi kidogo, kwa kuwa na, wanasema kwa Kiswahili wanasema kuwa na ufanisi mkubwa wa juu, wa hali ya juu. Wakasema wangetamani sana isizidi siku 3. Na leo ni siku gani leo? Leo Jumatano. Kwa hiyo Jumatatu, leo Jumatano leseni zimetoka. Kwa hiyo ni mchakato ambao sio mgumu wala sio mrefu kama utakuwa umewasilisha vitu vinavyotakiwa. Unajua sheria ina kuna vitu ambavyo inatakiwa kuwa navyo, sio? Wanadai kuwe na dami ya gazeti husika, wanadai kuwe na wasifu wa wahariri na waandishi, wanadai kuwepo na leseni ya usajili wa kampuni husika, wanadai kuwepo na vile vile na kopi ya sera ya magazeti yenu na kulipa ada ya shilingi milioni 1 kwa kila chapisho. Kwa hiyo yote sisi tulikamilisha. Na sisi watu wa The Guardian Limited tuna magazeti 10 tumeyalipia na kuwasilisha kila waraka uliokuwa unatakiwa, na imechukua muda mfupi tu kuanzia Jumatatu leo Jumatano tumepata leseni zetu, na tunashukuru. Tunaenda kujipanga kuendelea kufanya kazi zetu ambayo tumekuwepo kwenye soko hili kwa muda mrefu toka mwaka 94 kama kampuni ya The Guardian Limited. Tunajiita the home of great newspapers. Tuna magazeti mengi na hii ni kampuni kubwa inamiliki magazeti mengi. Ipo Guardian, ipo Nipashe, ipo Raha, ipo kina Kulikoni, Taifa Letu, Sema Usikike, yote hayo tunachapisha sisi. Tuna magazeti 10 kwa jumla ambayo tumepewa leseni zake leo. Pange aje aombe leseni kwa sababu serikali imetoa muda wa mwisho mpaka tarehe 15 mwezi wa 10 mwezi ujao, na muda unakimbia, na ni vizuri tukafanya kwa sababu sheria ndio hiyo, sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 imeshaanza kufanya kazi. Kwa hiyo tujipange kuishi ndani ya sheria hiyo. Ndio kweli nalalamikiwa ina mapungufu mengi, lakini ndio sheria iliyopo, hatuna jinsi ya kufanya, lazima tuendelee kutekeleza wajibu wa sheria ulivyo mpaka itakapokuwa na vinginevyo.